E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kumeki headline kubwa sana na mastaa tofauti tofauti wamekuwa wakivizungumzia sana, basi ni kutokana na vile ambavyo situation ya Vanny Boy Rayvanny na mtoto wa Kajala ambaye anajulikana kwa jina la Paula, ambapo waliweza kuvujisha video fulani hivi na ikaweza kuchukuliwa negative, na kuna watu wakawa na take reaction, lakini pia kuna watu wakawa wanazungumzia swala hilo hapo, na kila mmoja akiwa anamtupia mtu yule ambaye anaona kabisa kwake amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni tatizo kubwa sana katika swala hili hapa ambalo limeweza kutokea. So tumeweza kuona the way situation nzima ambayo imeweza kutokea, unaona kabisa kuna ilavu kati ya Rayvanny Vanny Boy lakini pia na Paula. So mambo mengi sana watu wanaweza kumlaumu mtu, lakini bana, mapenzi yana nguvu sana, na swala la mapenzi linapotokea basi lisingeweza kujalisha umri, lakini pia lisingeweza kujalisha dini, lakini pia lisingeweza kujalisha the way ambavyo mtu angeweza kuishi ama the way mtu ambavyo angeweza kumiliki mali ama vitu tofauti tofauti. So bwana, baada ya kutokea swala hili hapa, vitu vingi sana viliweza kuibuka, hasa pale Harmonize ambapo aliweza kuandika paragrafu kubwa sana ya kuweza kumshutumu Vanny Boy Rayvanny na kuhakikisha kabisa kama akiona Rayvanny akifanyiwa kitu kikubwa sana ambacho kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli Rayvanny angeweza kufanyiwa kitu kile pale. Lakini bwana, Mungu si Asumani, uongozi wa WCB, Babutale, Sallam SK wakaweza kupambana in one way or another katika situation yoyote ile kuhakikisha kwamba Vanny Boy Rayvanny anaweza kuwa salama na hakuna kitu chochote ambacho kingeweza kumkuta katika upande wake. So bwana, issue hii hapa iliweza kwenda far away na kila mmoja akaona kabisa kweli jambo hili hapa lipo very very seriously, lakini pia watu wengi waliendelea kumlaumu Harmonize na kumuona kabisa kwamba anaingilia vitu ambavyo yeye havimuhusu, kwa sababu lazima ujue tu kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanadeti na Kajala, lakini lazima ujue tu kwamba Kajala ni mmoja kati ya watoto ambao ameweza kuwakuta katika maisha yao wenyewe. Kajala ni mmoja kati ya watoto ambao ni wa P-Funk Majani, lakini pia na Paula, namaanisha Paula ni mtoto wa P-Funk Majani, lakini pia na Kajala. So lazima uelewe tu kwamba familia ile pale ameshaikuta na maadili yake. Kwa hiyo the way vile vitu ambavyo amekuwa akimzingua sana Rayvanny Vanny Boy ni kitu ambacho kimeenda kumuuzi sana Diamond Platnumz, lakini pia ni kitu ambacho kimeenda kumuuzi sana King Kiba. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na akili kubwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa na maono makubwa sana, kwa sababu the way ukimwangalia Paula ni mmoja kati ya watoto ambao wanaonekana kabisa wako physically mentality fit, lakini pia ni mmoja kati ya mtu ambaye ana ukubwa, ni mkubwa, yani huwezi kusema eti Paula ni mtoto nor, utakuwa unakosea sana, kwa sababu ukiangalia ile Instagram yake the way vitu ambavyo amekuwa akiposti, lakini pia amekuwa mpaka akiomba matangazo ya kuweza kuposti katika Instagram yake, ndio hapo ambapo utaona the way ambavyo Paula si mtu ambaye wewe unaweza kusema eti ni mtoto na hana uwezo wa kuwa kimahusiano na Vanny Boy Rayvanny, bali tu kitu ambacho kipo ni kama vile kunaonekana kuna bifu ya chini chini kati ya Rayvanny lakini pia na Harmonize. So Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisononeka sana kutokana na kitu ambacho Harmonize amekuwa akikifanya, kwa sababu lazima ujue kabisa kwamba unapokuwa career moja na mtu fulani, nyie mnakuwa kama ndugu. So unapokuwa unamwombea mwenzako mabaya, hata kama kweli akawa amekosea, basi kitu hicho hapo kingeweza kutengeneza uadui mkubwa sana, kwa sababu the way mtu ukimwombea Rayvanny kwamba afungwe miaka 30, wewe unategemea kitu gani future yake? Lakini je, unategemea watu gani ambao wako wanamfuata Vanny Boy ama Rayvanny? Na hapo ndipo ambapo utaona kabisa kwamba lazima uwe unatumia akili katika kila kitu ambacho wewe ungeweza kutumia, kwa sababu unaweza kuona kweli Paula ni mmoja kati ya watoto ambao huwezi kusema eti wanasoma, bali watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Paula kweli anasoma, lakini ni QT, ambapo ni qualification test ile pale, ambapo ni elimu ya kiutu uzima sana. So mtu yoyote angeweza kufanya, hata Wewe hapo Wemasepetu pia ungeweza kwenda kufanya, au wewe hapo ireneuwoya. So nimeanza kutoa mifano ya watu hawa hapo kwa sababu unaweza kuona umri wao pia umekuwa ukienda, lakini Paula imekuwa ikionekana kabisa kwamba ni mtoto mdogo, lakini ye mwenyewe tumeona kabisa kuna video ameweza kushuti yeye na Hamisa, lakini Hamisa akimwambia wewe mtoto, lakini akisema no, mimi sio mtoto na miaka 21. So unaweza kuona ule ukubwa ambao Paula mwenyewe anajiona yeye ni mkubwa, lakini watu wakitaka kumvisha utoto na kutaka Rayvanny aweze kushtakiwa kutokana na situation hiyo hapo. So unaweza kuona ukubwa wa tatizo hilo hapo, lakini pia unaweza kuona the way ambavyo kila kitu ambacho kimekuwa kiendelea kwa pande hizi mbili. So unaweza kuona unaweza kukawa na mgogoro mkubwa sana kati ya Kajala ambaye ni mama wa Paula, lakini pia na Rayvanny, lakini pia na Diamond Platnumz, kwa sababu kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wa watu hawa hapa kimeweza kutokea katika swala la mapenzi, na mapenzi siku zote kila mmoja anajua yana nguvu sana. So Alikiba bwana ni mmoja kati ya watu ambao pia wameweza kukumbwa sana na swala hili hapa, lakini pia ameweza kumuona kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao ni kama vile anaingilia ama anajipendekeza katika mahusiano ama katikati ya Rayvanny na Paula, kwa sababu unaweza kuona kabisa swala lile pale halimhusu 100%, kwa sababu yeye kama yeye inabidi ya concentrate na vitu vyake, kwa sababu baba wa Paula anajulikana, lakini pia mama wa Paula anajulikana. So Harmonize yeye anaingia kati katika swala hili hapa na kuwa opposite na Harmonize kwa sababu gani? So ukianza kufikiria swala hilo hapo, ndo hapo ambapo utaweza kuona kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao inatakiwa walaumiwe sana, na ndio maana anaendelea kulaumiwa mpaka na Alikiba, kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wako very matured na kila mmoja asingeweza kukubali kuona vile Rayvanny anachukuliwa sheria kirahisi sana, kwa sababu serikali ipo kwa sababu ya kuweza kutetea wanyonge, lakini pia kuweza kufanya haki sawa, na ndio maana hata Sallam SK aliweza kumuita Harmonize panya kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kufanya swala lile pale, kwa sababu swala lile pale lingeweza kumalizika tu chini chini, lakini pia lisingeweza kuchukuliwa serious vile, kwa sababu tunaweza kuona kabisa watu wangeweza kuingia in deep na kuweza kumhoji Paula kwamba yeye ni msichana wa aina gani, je, kweli anasoma, lakini pia je, ameshafikisha miaka 18? Na ukishapata majibu ya hapo, basi unaweza kuona kabisa kwamba mahusiano ya Rayvanny lakini pia na Paula yanaweza kuendelea. Lakini bana, situation ambayo watu wengi wamekuwa hawailaumu ni situation ambayo kweli Rayvanny amekosea, lakini kitendo cha kwenda kuchochea na kutaka mwenzako yaweze kumkumba makubwa, basi kitu hicho hapo kisingeweza kuacha kiungwana, lakini pia mtu yoyote pia angeweza kulaani kitendo hicho hapo, kwa sababu lazima ujue tu kwamba binadamu wote sisi hapa huwa tunakosea sana, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tumefanya vya kiuovu, lakini hatujavionyesha na havijaonekana. Inawezekana Rayvanny kimeweza kusikika jambo lake ama jambo lake limeweza kuwa kubwa kwa sababu yeye ni star na kitu kile pale kimeweza kutembea sana kutokana na ukubwa wake, lakini ingewezekana angefanya mtu mwingine, labda mdogo wake Pink huko Lion, basi lisingeweza kugundulika swala hili hapa. So bwana, kuombeana mema kama vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimwombea mema Rayvanny, lakini pia kama vile ambavyo amekuwa akiombea wema wasanii wenzake, ndio hivyo hivyo Harmonize angetakiwa afanye na angetakiwa aige pia kwa msanii mwenzake, kwa sababu haya ni maisha tu. Leo linaweza kumkumba Rayvanny, lakini kesho pia linaweza kukumba Harmonize. So unaweza kuona kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimeweza kuleta upicha mbaya sana kwa watu tofauti tofauti, na kila mmoja akiamini kabisa kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize ni moja kati ya kitu ambacho inabidi abadilike sana, na ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kumletea maadui wengi wengi sana kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu adui ukimwombea njaa naye pia ukumbuke lazima atakuombea njaa. So bwana, nikwambie tu kwamba una maoni gani kutokana na situation hii hapa, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.